Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Du! Jamani, leo tutayaona mengi. Leo tutayaona mengi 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 sana. Na hii tu ni baada ya Mange Kimambi kuwa amekiri. Unajua issue imekuja kuwa kubwa ni kwamba ni baada ya Mange Kimambi kukiri kwamba Hamisa amemkosea sana Vanessa ex wa Aziz Ki ambaye kajifungua juzi mtoto wa kiume. Kwa hiyo Mange Kimambi ni dada rafiki pia wa karibu na Hamisa Mobetto. Sasa watu wengi wameweza kufurahishwa na hii habari kuona kwamba Mange Kimambi ameungana na wananchi walio wengi waliomsema kwamba Hamisa kafanya makosa, Hamisa kafanya makosa sana kudate na Aziz Ki wakati anajua kabisa kwamba ex wake au mwanamke wake Azizi ana ujauzito. Unaona bwana, ana ujauzito. Sasa watu wakaanza kusema Hamisa kazi yake ni kuharibu tu mahusiano ya watu. Tena unakuta mahusiano yalikuwa safi na kama hivyo mengine mpaka wanawake wana ujauzito, lakini Hamisa yeye anaenda pale pale kuharibu yale mahusiano. Akatolea mfano kama Zari Boss Lady pia aliharibu kipindi Hamisa aliharibu yale mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz kipindi Zari ana ujauzito wa Nilani. Kwa hivyo hata kwa Vanessa pia watu ni hivyo hivyo wanasema Hamisa kamharibia Vanessa na mtoto anaenda kukua bila baba. Mange Kimambi amekuja na kuungana na wananchi na kusema kama dada inabidi niwe mkweli. Hamisa Mobetto kosa analo hapa, ila sio kubwa kama mnavyofikiria. Sasa watu wanasema kosa ni kosa tu Mange, kosa ni kosa tu. Hapa kila mmoja by the way ameongea lake. Huyu akaja akasema kwamba tuache dada, kuna kivumbi leo Tanzania. By the way ilikuwa ni siku ya jana. Huyu hapa anasema kwamba dada tuje sasa hivi au mpira ukiisha, maana ushatuvuruga uje utupe umbea. Kwa sababu kwamba anasema kwamba natafuta mume jamani, umri wangu unazidi kukimbia. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba usimtetee Hamisa kwa hili, tuseme tu kweli, nowadays amekuwa mdangaji balaa, jamvi la wageni. Huyu akaja akasema sema ni hela tu, ila Aziz Ki si mtu wa kugombaniwa na watoto wazuri kama hawa. Kwa sababu kwamba Hamisa anamtetea, Hamisa unamtetea sana Mange Kimambi. Huyu akaja akasema wadada kwamba wadada wa sanaa tengenezeni maisha mazuri na ndoa, uzee unakuja, Mungu awafungue. Yakaja akasema kwamba lazima umtetee Hamisa Mobetto hata kama anakosa, eti sio kosa kubwa kivile. Nyo. Yakaja akasema fanya jambo hapo na kutegemea sana dada. Yakaja akasema kwamba ngoja kwanza jamani. Yakaja akasema sababu Hamisa kosa sio kubwa, kwamba kwa sababu ni Hamisa basi kosa sio kubwa. Anasema da, app ya timu Hamisa Mobetto. App ni ya timu Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba makosa ni makosa tu, ila unapenda kumtetea Hamisa. Kwa sababu kwamba mimi kila nikijaribu inakataa jamani kulipia. Okay. Kwa sababu kwamba wamesahau Hamisa na yeye alichukuliwaga mpenzi na mtoto akiwa mdogo. Yakaja akasema kwamba mbona sio jambo geni kuachwa na mimba. Yakaja akasema kwamba unapenda sana kumtetea Pugi wewe. Kwa sababu kwamba kwani Aziz Ki naye kajifungua mpaka hamtaki akadeti na Hamisa Mobetto, au naye Aziz Ki ana ujauzito. Kwa sababu kwamba mbona kwamba Mange jua huyu dada ni mpare mwenzetu, alafu kawa mstaarabu sana. Onesha uzalendo kwa ndugu yako Misa, kwamba onyesha uzalendo kwa ndugu yako Misa kakupa nini, nini kwamba Misa kakupa nini dada. Yakaja akasema Hamisa hayo ishi na kwamba Hamisa huyo ishi naye kwamba Hamisa hayo ishi naye huyo Aziz Ki. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba kwani kwa Zazi Boss Lady ilikuwaje? Unaposababisha maumivu kwa mwanamke mwenzio lazima atakurudia mara mbili yake. Zari analea wanaye kwa ushirikiano na Diamond Platnumz, yeye yuko kwamba yeye yupo hajulikani mtoto wa Diamond au la. Anasema kabaki kupakazia kubangaiza mitandaoni. Anasema kwamba du, huyu mara huyu mara huyu, hatulii kabisa na bwana mmoja. Kwa sababu kwamba mbona nasikia Hamisa Mobetto ni mali ya mkuu wetu Aziz Ki anasafisha nyota tu ila sio muhusika, mdomo koma mie.
Yakaja akasema huyo mkuu kwani hana mke na watoto? Kwa sababu kwamba jamani, kwani yeye Hamisa hakumbuki alivyoachwa na mtoto alijisikiaje? Anasema kwamba kipindi hicho hadi leo. Kwa akaza kwamba dada, tunaangalia kwanza mechi bwana, subiri. Haya, akaja akasema kwamba kuwa na heshima na Watanzania, tuko busy na Yanga leo. Kwa sababu kwamba sasa hapa mbona mnao comment 80% mnadeti na wanaume za watu pia. Mnadeti na wanaume za watu pia, wanawake zao na watoto, na hamna huruma. Ila kwa kuwa leo Hamisa Mobetto kwamba ila kwa Hamisa Mobetto leo kawa ni mkosaji, hebu acheni dhambi nyie. Yakaja akasema Mange Kimambi wa posti wana Simba tuwachangie chochote, hali zao sio nzuri haki. Yakaja sasa kwamba huyu dada mimi simpendi jamani. Anasema kwa nini Mungu asimpelekee wale. Yakaja akasema wanawake wengi mna low standard, hebu acheni kupata ujauzito kabla ya ndoa. Nyie ndo mnajishusha hadhi, halafu mnataka watu kwamba halafu mnataka mpandishwe. Anasema jipandishe wewe kwanza. Kwa sababu kwamba shida ya wadada wa Bongo ni cheap sana, na wanafikiri kuzaa ndio kumteka mwanaume. Mtu mwezi tu ushashika mimba yake. Hata kama kuzaa unaweza kulea, hata kama kuzaa unaweza kulea, lakini lakini uangarii kesho, yani ni vurugu vurugu tu, ili mradi tu mtu mwenyewe sio Mtanzania, chip chip. Kwamba chapchapu mara mimba unahisi attachable, kwamba unahisi attachable nchi yake aje aishi, lakini hapa alikuwa kwamba unahisi ataacha. Sasa maandiko unahisi attachable, unahisi ataacha mimba nchi yake aje aishi na wewe huku. Anasema kwamba du, kirahisi rahisi tu, au ata kwamba au ukubali ukaishi Burkina Faso, mwisho wake ni nini? Kulea watoto bila ujirani na baba kwamba kulea watoto bila ujirani na baba mnajirahisisha sana isee. Ukiona upenyo tu tayari mshatanua, mnakera sana isee, na ni aibu kwa kweli, mnajizaririsha sana, wacheni mpate stress.